Nikianza na mambo ya Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ni People's Deputy President. Hiyo kitu ijulikane hivyo. Ni mtu alichaguliwa. Na saa hii Rigathi Gachagua haendi kutetea kiti yake. Ile kitu inaenda kuangaliwa pale ni process of impeachment. Na vile waheshimiwa wamekuja kusema hapa, usahau kwamba Martin Wambora alikuwa impeached kule Embu, lakini koti ikamrudisha. Marehemu Nderitu Gachagua alikuwa impeached Nyeri, lakini koti ikamrudisha. Kwa hivyo kuja kusema ati koti haingilii mambo ya bunge, ujue kule kwamba MCA huwa ako na bunge yao, Senate iko na bunge yao. Kwa hivyo wale walikuwa wametolewa na bunge yao na wakarudishwa na koti. Kwa hivyo Gachagua ako na haki kama atashinda kesi yake alipwe ile pesa yake yote ambayo angekuwa afanye miaka 5, ile mafuta angetumia na magari yake 5 years, ile kadi angetumia 5 years.
Swali. Take question.
Mheshimiwa Spika, ingekuwa huyu Gachagua angekuwa hana haki ya wananchi vile anatetea wananchi, anataka alipwe na pesa ya nani? Kwa sababu pesa ambayo itaenda kutumika kulipa Gachagua ni pesa ya mwananchi. Kwa hivyo kweli Gachagua anatetea huyu mtu wa chini ama bado ndiye anatetea maslahi yake?
Thank you.
Ameuliza swali nzuri. The person who was impeached was Rigathi Gachagua. Na yeye ndiye alidhulumiwa. Si wananchi walidhulumiwa, Gachagua ndiye alidhulumiwa na hii serikali ambayo iko. Tukiingia mambo ya ufisadi, serikali ambayo tuko nao saa hii haijaiongea mambo ya ufisadi. Hutasikia neno corruption katika serikali ambayo inaongozwa na President William Ruto. Wabunge wetu ni corrupt. Walipewa pesa ili waimpeach the people's deputy president Rigathi Gachagua. Hiyo ni kitu wabunge wenyewe wanasema. Kwa hivyo kama unataka ushahidi, nenda uweke kwa nini, uangalie kwa YouTube, utaona wenyewe wakisema kwamba walihongwa ili wamtoe Rigathi Gachagua. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambayo iko. Walimu walihongwa ili wakubali SHA. Saa hii ni kulia wanalia. Walipewa 10,000, 10,000 akiwa red pen, walipewa hapa 10,000, 10,000. Saa hii ni kulia wanalia wakisema nini? Na kama mtalia mtoke SHA, hata sisi wenyewe, hata sisi wengine tutolewe katika hiyo SHA. Sababu hamwezi kaenda mkapewa 10,000 kule 10,000, halafu mkuje mwanze kulalamika ati kuna shida kwa SHA.
Before you proceed, Wamunyoro, another information. Last one, please. Last one.
Hamjambo wanabunge. Tuache kumislead house. Nobody bribe teachers because of SHA. Teachers wanalalamika, wanakuwa pesa yao inakuwa deducted for SHA na hawapati huduma. Sio ati walikuwa bribed. Tuambiane ukweli.
Mr. Speaker, sir, hiyo kitu walikubali walipoenda State House. Na walienda State House wakapewa kila mtu chai ya shilingi 10,000, 10,000. That is corruption. Kupewa pesa ambayo hujafanyia kazi. Hiyo ni ufisadi. Kutoka hapa kupewa fare kuja hapa kwenda mkutano upewe shilingi 2,000, hiyo ni corruption. Na hiyo kitu ndio inaangusha Kenya. Pesa ambayo hujafanyia kazi na unapewa ili upeni. Hata kuvaa hizi nguo tunavaa zimeandikwa ODM, Wiper nini, that is corruption. Wakati kulikuwa hakuna nguo, mlikuwa mfanye nini? Kwa hivyo maisha ambayo pole, pole. Maisha yetu inaharibiwa sababu ya ufisadi.
Thank you, thank you, thank you, honorable member. Summarize. 1 minute.
Nikimalizia.
1 minute.
Namalizia na magazeti ya Kenya.
Ngoja mwanzo.
Sebastian Sawe alivunja rekodi ya dunia, lakini magazeti ya Kenya hawakuweka katika front line. Magazeti ya Uingereza waliweka. Kwa hivyo Kenya tunaangalia mambo ya ufisadi sana, hatuangalii mambo ya Ukenya. Asante Mr. Speaker.